Sasa wewe bibie, mimi ungeniambia kwamba una watoto kama hivi. Angalia pingilia watoto hapa, ngoma hii kiroba siku 2 tu kimekatika.
Allah.
Na hawa wakuwa wametoka kijijini, hawa wanakula kauchwa. Ungesema toka mapema.
Sasa kwani shida iko wapi baba watoto?
Shida iko hivi, ungesema toka mapema bwana, mimi nina watoto wangu sita. Sasa grupu hili bendi baba hii.
Allah.
Mimi nimejua kwa kuwa watoto hawaishi huko, wanaishi kijijini. Sikuwa na shida mimi kama kuna shida yoyote.
Sasa kama ukujua watoto wanaishi hawaishi huko, wanaishi kijijini, huko wamefikaje? Kawaleta nani?
Wamekuja kwenye sherehe ya ndoa.
Ikishafuata sherehe kitachofuata nini? Kambi. Kambi. Vietnam baba hii. Ah. Hapa bana ndoa imekufa.
Hmm?
Eh, ndoa imekufa. Wewe ungenyosha maelezo tu. Ndoa imefanyaje? Hapa ndoa imekufa. Hapa nitaka. No. I don't know. Ndoa imekufa. Mtu sita.
Kwa hiyo kumbe wewe ulikuwa huna mapenzi ya kweli na mimi.
Mapenzi ya kweli yapo, ila wewe ungeniambia kwamba mimi nina watoto sita na wewe mimi wa saba, wewe wa nane.
Hata kama sasa mimi si nimeshakosea, nikwambie nisamehe.
Eh.
Penda penda ua, penda boga, penda na ua lake.
Hata angalia sauti iko chini, penda ua na boga.
Leo hii unakuja unaniambia masuala basi.
Toa sauti nisikie. Hilo swala gumu, kulea watoto wa mwenzako kazi. Kulea watoto wa mwenzako mwanamume mwenzio kazi, baba yao yupo tu. Ye kashindua wewe, mimi nije kulea, sikubali.
Basi una roho mbaya, huna lolote, mchoyo. Ulikuwa una mapenzi na mimi wala nini? Uchoyo tu.